Kesho yake Zara kama kawaida akawa amekuja nyumbani kwa kina Daniel. Kufika leo Daniel akawa amempokea kitofauti kabisa kwa furaha, alafu akamkiss kwenye paji la uso. Yeye mwenyewe Sister Zara hajaamini kile kilichotokea, lakini mwisho wa siku hajataka hata kuongea neno lolote. Akafuta pale alipokisiwa na Daniel, alafu akakemea kidogo pale. Zara baada ya kukaa chini akamwambia Daniel, leo inabidi tuanze na maombi ya kutoa roho chafu. Mshikaji akamwambia, kabla hatujaongea hayo mengine inabidi tujuane mimi na wewe, ni muda mrefu sasa lakini hatujuani, hebu tujuane. Kweli Zara akasema, kweli mimi na wewe ni watoto wa Mungu, kwa hiyo ni lazima tujuane. Akajitambulisha pale short and clear, mimi naitwa Zara Goodman, ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto wanne na anampenda Mungu. Kamaliza kujitambulisha, mshikaji akacheka sana Daniel. Zara akamwambia, vipi kuhusu wewe? Daniel akasema, mimi tumezaliwa watatu, mimi ni mtoto pekee wa kiume, ila dada zangu hawaishi hapa Nigeria. Zara akadakia, hiyo ndo sababu unaotaka kumuua mamako. Daniel akasema, kwani mamangu akwambia mimi nataka kumuua? Ambia yeye, kwa vitu ambavyo unavyovifanya mamako ana pressure na siku yoyote unaweza wewe ukamuua. Daniel akasema, mimi ninavyojijua ni kijana mzuri sana. Zara akajibu, kwa wewe kuwa kijana mzuri hapo umedanganya, wewe sio kijana mzuri kabisa. Daniel akacheka sana, alafu akawa anataka kumshika Sister Zara. Sister Zara akamwambia, hebu usinishike, huku kama anajisogeza hivi, yani mchizi hata adabu hana. Daniel akamwambia, tunaweza tukacheza kidogo. Ha! Zara akashtuka, akamwambia mimi siku zote nacheza kanisani tu, hamna sehemu nyingine yote ambayo nitacheza. Daniel akamwambia, basi tufanye kama hili ndo kanisa, tunyanyuke basi tucheze. Akawa kama vile anamshika. Sasa unajua Zara hataki, lakini Daniel alimwambia tukishamaliza kucheza nasikiliza maneno yako ya Mungu. Kwa hiyo ikabidi Zara anyanyuke tu hivyo hivyo. Wakanyanyuka, mshikaji akabonyeza, akaweka mziki, akaanza kumfundisha kucheza Sister Zara. Sasa mchizi hajaweka nyimbo ya injili wala nini, kaweka nyimbo ya kidunia, kwa akaanza kubeng pale. Yani ni sawasawa unamchezesha Bahati Bukuku nyimbo ya Koma Sava, ndo hapa kinachotokea. Yani miondoko ya tofauti kabisa, yani kama namuona vile Bukuku anavyoenda miondoko ya Koma Sava, Koma Sava, hatari sana. Sasa unajua Zara naye ni binadamu, ukijichomeka kidogo ni kama inakufaa kwenye damu, starehe ni tamu sana. Akawa kama vile amejisahau, wakawa wanafundishana kucheza pale. Mwisho wa siku Daniel akawa amemsogelea kwa nyuma, kamkumbatia, anaendelea kumfundisha kucheza, lakini sasa sio kucheza, ila akawa anaendelea na kumkiss kwenye shingo. Sister Zara ni kama vile alikuwa hajitambui, mara he, ndio akili inamrudia, we unafanya jambo gani? Akasuka, akajitoa mikononi mwa Daniel, akachukua mizigo yake akakimbia, akaondoka zake. Daniel akawa anamtazama tu Sister Zara. Sister Zara baada ya kufika nyumbani kwake, mawazo yote akawa anawaza kile kitendo. Naye ni binadamu, lakini pia ana moyo na ana hisia, pia ni msichana, kwa akawa anawaza tu. Kesho yake Sister Zara kama kawaida akawa ametia maguu nyumbani kwa kina Daniel. Ili anaingia tu anakutana na Daniel anavuta sigara. Akashtuka Sister Zara, hajaamini kwa sababu alijua kwamba mshikaji ameshaacha kuvuta sigara. Aliongea kwa hasira sana, we ni mtu gani ubadiliki? Ina maana mimi muda wote ninaokuja hapa kukuongelea maneno mazuri ya Mungu yanaingia kushoto yanatokea kulia. Akawa amekasirika sana. Mwisho siku akamwambia, kama hujali kuhusu mimi na kuja hapa kukuambia maneno mazuri, vipi kuhusu afya yako? Haujali kuhusu afya yako? Daniel baada ya kusikia masuala ya afya yake akamwambia, nao najali kuhusu mimi. Je, ni maombi tu au na jambo lingine ndani ya moyo? Ikabidi Zara apoe kidogo, afu akamwambia, sikiliza, mimi sijamaanisha hivyo ambavyo unamaanisha, na kuonea tu huruma. Mshikaji akamwambia, kubali tu, unajali kuhusu afya yangu, wewe kubali. Sister Zara akamwambia, sikiliza, basi tufanye hivi, kunywa, fanya unavyotaka kufanya, lewa, chochote fanya, mimi sijali. Alafu huyo Sister Zara akawa anaondoka. Ile kafika mlangoni, Daniel akamwita akamwambia stop kwanza. Zara akasimama akawa anamsikiliza Daniel. Daniel akasema, naweza kubadilika. Sister Zara akageuka. Baada ya kugeuka akaendelea kusema, Daniel, naweza nikaacha kunywa pombe, naweza nikaacha kuvuta sigara, lakini pia hata kutoka klabu na kuwa na wasichana wengi naache. Zara akawa anazidi kumsikiliza tu Daniel nini anaongea. Basi Daniel akasema, mimi nitabadilika, lakini nahitaji ufanye kitu kimoja. Zara akamwambia, kitu gani hiko? Daniel akamwambia anataka kumbadilisha muonekano wake, yani apige makeup, apige nywele, kifupi Awe mtu ambaye anamjua Mungu, lakini awe anavaa vizuri, asivae yale magunia yake ambayo Daniel yeye hayapendi. Akamwita mtu wa makeup, akawa anamchapa makeup pale. Sister Zara hata ile masuala ya makeup anaona kama vile anachafuliwa uso. Baada ya kumaliza kufanywa makeup, akapewa kioo ajitazame. Yeye mwenyewe hajajiamini kabisa, kajiona kapendeza na akajipenda. Mara huyo Daniel anatoka ndani. Kufika pale naye akawa amefurahi kumuona msichana amebadilika na kuwa mzuri. Akamwambia umependeza sana. Msichana akamwambia asante sana kwa hiki ambacho umenifanyia, naye akapenda. Hii pia inatufundisha usmati ni jambo jema sana, iwe mwanamke au mwanamme, fanya mambo yako yote lakini jipende, kwa sababu hii pia ni nzuri. Sasa wakati Zara anaaga anaondoka, mshikaji akawa anamsindikiza, mara mchizi wake huyu akaingia. Ile kuingia tu akamuona msichana akasema, wewe utakuwa ndo Zara wewe. Akamwambia yeye ndo huyu Zara. Mshikaji akawa kama vile anamzuia asongee maneno mengi, akamwambia wewe mchizi wangu wewe ni noma, mara hii ushampata tayari. Ndo Zara anasuka, he, kumbe mimi nilibetiwa, mimi nilikuwa mkeka. Akamaindi sana, msichana akaondoka. Mchizi akawa anamfuatilia Daniel. Baada ya kumkosa akarudi akawa anamsema rafiki yake kwa hasira, we vipi unaongea ongea hata uangalie sehemu gani ya kuongea. Akamaindi akaingia zake ndani. Zara kurudi nyumbani kwao akawa analia tu, anamhadisia rafiki yake, anamwambia mimi muda wote nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye amebadilika, kumbe yeye amenibeti mimi kwa rafiki yake kwamba atanipata mimi. Akawa analia, rafiki yake akawa anambembeleza pale. Huku upande wa pili Daniel naye hayuko sawa kabisa. Kile ambacho kimetokea kimemuumiza kichwa, licha ya kuwa amebeti, lakini tayari alikuwa kama vile anaanza kumkubali Zara, anapenda namna ambavyo anaongea na alikuwa anapenda vitu vingi kuhusiana na Zara. Basi mchizi akawa sebleni hata kukaliki anawazawaza, mara mama yake huyo kaingia, anamwambia una shida gani we? Anambia ujue mama, ukimwona Zara naomba uniombee msamaha. Mama yake akamwambia mimi sifanyi hiyo upumbavu, yaani ufanye makosa yako mimi nikuombee msamaha. Yeye binadamu ana moyo na mimi ni binadamu nimechoka. Mshikaji amini kama mamake naye hataki kabisa kujishughulisha na masuala yake, akaondoka akamwacha mwanae sebleni. Mchizi hasira zote akaenda kumalizia rafiki yake, ambia wewe ni vipi unalopoka lopoka tu unakuwa kama mtoto wa kike. Mchizi akawa anamwambia si nimeshakuomba msamaha, sasa mbona kama una hasira sana? Daniel akawa anamwambia rafiki yake ilikuwa bado kidogo tu nimfanye nipende yule mwanamke. Mchizi wake ndo anasuka, he, kumbe hasira zote mchizi wangu umempenda yule mwanamke. Akawa anamcheka pale. Mchizi naye akawa hana hata la kufanya. Rafiki yake ndo akagundua, ha, kumbe mchizi ameshampenda a church girl. Rafiki yake baada ya kugundua Daniel alikuwa amempenda yule msichana, ikabidi amwambie tutalifix hili, naomba unisamee rafiki yangu, nisamee bwana. Kweli mchizi akapoa, wakakaa chini wakawa wanaongea, lakini bado tu Daniel akawa anamwambia unaongea kama mtoto wa kike. Mchizi wake akawa anaendelea tu kumwomba msamaha pale. Sasa mamake Daniel alifunga safari mpaka nyumbani kwa kina Zara. Baada ya kufika pale, Zara akaambiwa ingia kwenye gari, akaingia. Baada ya kuingia tu Zara akaanza kuongea kabla hata hajaulizwa chochote. Bwana mama, mimi najua nini ulichokifuata hapa, lakini siwezi kurudi kwako tena, mwanao hayuko tayari kubadilika. Bi mkubwa kuongea maneno ya nini, akatoa mfuko wa kaki wenye pesa akamwambia hiki kile ambacho nilikuahidi kuwa kama mwanangu akibadilika nitakupatia hiki kiasi cha kwenda kutengeneza kanisa lenu. Msichana alishukuru sana, lakini akamwambia mwanao hajabadilika. Mama akamwambia hapana, mwanangu amebadilika sana sana, na kama utarudi nyumbani kwangu mimi nitafurahi sana kuendelea kujoin kwenye familia yangu na kumbadilisha mtoto wangu zaidi. Nashukuru sana. Kweli Zara alishukuru pale, akashuka kwenye gari akiwa na kibunda cha maana. Siku zikapita, Daniel akawa achoki kupiga simu. Kila siku akawa anapiga simu. Zara anaziona lakini hapokei simu, hataki kabisa kushika simu za Daniel. Daniel akawa achoki, akawa anaendelea tu kupiga, lakini Zara akawa anapiga moyo konde. Ana amani Zara, lakini pia Daniel ana amani kabisa, anataka kumuona Zara. Ye mwenyewe saa nyingine Zara anaichukua simu kama vile anataka kumpigia, lakini anasema hapana, napiga moyo konde. Anairudisha, ampigii Daniel, anapiga moyo konde. Sasa Daniel kwa kuwa Zara ashiki simu zake, akaona kimbilio sahihi ni kwenda kwa mama yake na kuomba direction ambapo anaishi Zara. Akafika kwa mama yake, akawa anamsimamia tu mama yake bila kumwambia chochote. Mama yake anakula huko anamdharau mwanao, akamwambia mbona umenisimamia kama robot, unahitaji nini? Akamwambia mama, mimi nahitaji kujua wapi ambapo anaishi Zara. Bi mkubwa akamwambia hiyo sahau, hata nife sikupi. Ikabidi dogo akae chini aongee na mamake, akamwambia mama, ni vipi kama nikikwambia nataka kubadilika na Zara ndo mtu pekee ambaye atanisaidia kubadilika? Bi mkubwa Alikuwa anakula lakini akastop kwanza hata kile chakula kuingiza kwenye mdomo wake. Dogo akawa anaendelea tu kujilambwasa pale. Mimi namtaka Zara na nataka kubadilika. Ni msichana mzuri sana, lakini pia msichana ambaye ana uvumilivu sana. Kiukweli nataka kubadilika, lakini namuhitaji Zara. Lakini ni msichana ambaye nimempenda sana. Mamake akamwambia, hebu subiri kwanza, subiri. Unasemaje? Akamwambia ndio hivyo nilivyokuambia mama. Nafikiri nimempenda ule msichana. Mamake kwanza akakohoa, hajaamini hayo maneno ambayo mwanae ameyasema. Unasemaje mtoto wangu? Yaani aamini kabisa mtoto wangu kampenda Zara. Ikabidi tu bi mkubwa ampatie direction anapoishi Zara. Huku upande wa pili Zara yupo tu na rafiki yake, hana hata shida, anatazama zake movie, maisha yake yanaendelea. Mara mlango unagongwa, ikabidi rafiki yake aende kufungua. Ili anaenda kufungua face to face na Daniel. Daniel kuingia akamwambia Zara, tunaweza tukaongea? Zara akasimama akamwambia, sina muda wa kuongea na sijisikii kuongea. Daniel akamwambia, nakupenda. Mshikaji akamwambia, kusema ukweli nakupenda ile ukweli, nisamee kwa yale ambayo yalitokea, lakini nakuomba unisamee, kiukweli nakuhitaji na nakupenda sana. Msichana akamwambia, mimi sikupendi na wewe sio mwanamume ambaye namuombaga Mwenyezi Mungu aniletee, wewe sio mwanaume ambaye mimi namtaka. Mshikaji akamwambia, naweza kubadilika na kuwa mwanamume ambaye wewe unamtaka, nakupenda. Msichana akamwambia, naomba uondoke nyumbani kwangu, sikutaki. Kweli bwana. Mshikaji hajaamini kama kakataliwa, akaondoka. Rafiki yake akatoka ndani akamwambia, yule mwanaume nakupenda. Akamwambia, mimi siwezi kumpenda yule mwanaume. Mwanaume gani yule? Abadiliki, yule ni muongo. Rafiki yake akamwambia, mimi najua mwanamume ambaye anaongea ukweli, yule mwanamume anakupenda na yale maneno yanatoka ndani ya moyo wake, anakupenda sana. Zara akawa amebaki anawaza tu pale. Daniel baada ya kurudi nyumbani kwao, siku zilipita, akawa akichukua sigara akitaka kuvuta, hawezi kabisa yani. Anakumbuka maneno ya Zara. Bi mkubwa akawa anamchungulia mtoto wake, ananiigizia au ni kweli mtoto amebadilika? Lakini akawa anamuona siku zimepita na mwanae sigara hawezi kuvuta japo anazitazama, ana rosto lakini anaheshimu mabadiliko yake. Bi mkubwa akawa anamshukuru tu Jehova, asante Yesu, asante sana. Huku upande wa pili Zara naye na mawazo kibao, anachukua simu, anatamani kumpigia tu Daniel, lakini anakaza moyo. Yeye mwenyewe kama vile ameshaanza kumpenda, mara aminyeminye kucha, alale kushoto kulia, aelewi, anamuwaza Daniel. Yeye mwenyewe binadamu tayari kama vile Daniel amemuingia kwenye moyo, anataka kushika simu kupiga, anasema acha hiyo simu, anaendelea tu kuwaza, usingizi haupo, haupatikani kabisa yani. Sasa Sister Zara maombi alikuwa kama kawaida, na hiki ambacho anapitia kwenye maombi yake alikuwa anamuomba Mungu amuonyeshe ni mwanaume gani ambaye anamfaa. Kwa akawa anamwambia, e Mungu, tayari nahitaji life partner, mtu ambaye atanipenda, mume bora sana ambaye anampenda Mungu, anahofia, mwenye roho nzuri, nionyeshe. Kwa akawa anaomba kwenye maombi yake Mungu amuoneshe mwanaume bora, mwanaume anayemfaa. Na akimaliza maombezi mwenyewe anajisema, hii ni spiriti gani? Mbona kila ninapokaa na mwaza Daniel ananipitia kwenye moyo wangu na kwenye kichwa, hii maana yake ni nini? Lakini bado akawa amini mawazo yake kama yuko sahihi kumpenda Daniel. Sasa kuna siku Zara akawa amejipiga makeup mwenyewe vizuri kabisa, amependeza. Rafiki yake akamuuliza, unaenda wapi? Zara akamwambia, naenda kwa kina Daniel. Unajua mimi na Daniel mwisho wetu haukuwa mzuri, sijamalizia kazi ambayo Mungu amenituma nikamsaidie, kwa nataka nikamalizie kazi ambayo mimi sijaimaliza. Rafiki yake akamwambia, Sister Zara, hayo maswala ya maombi tu pekee, hii sijekuwa ndo ile Love Mandate. Na hapa ndio jina la movie limetokea. Hii movie inaitwa Love Mandate. Ndo rafiki yake akamwambia isijekuwa ndo inaenda kuwa Love Mandate. Rafiki yake akacheka pale Zara, then huyo akaondoka kwa kina Daniel. Baada ya kufika kwa kina Daniel, akawa anamtazama tu Daniel, kwa sababu Daniel hakujua kama Zara amefika pale. Anamtazama kwa jicho tamu kabisa, huku akiwa kama vile anatabasamu. Sasa baada ya Daniel kugundua kuwa aliyekuja pale alikuwa ni Zara, akashtuka kuamini, akanyanyuka, akawa anamtazama juu mpaka chini, namna gani ambavyo Zara amependeza kwa makeup yake na zile nguo ambazo amevaa, akawa aamini kama ndo yeye. Wewe umeingiaje hapa? Zara Nimekumisi sana Daniel. Daniel hajaamini. Basi Daniel akamsogelea Zara akamkumbatia. Leo pia Zara akamkumbatia Daniel. Daniel akajitoa kwenye mikono ya Zara afu akawa anamtazama tena, akamwambia umepaka makeup vizuri sana leo, umependeza. Then akamkumbatia tena. Zara naye akamkumbatia, akageuka kwa nyuma akamkumbatia kwa nyuma kama siku alivyokuwa anacheza muziki. Lakini leo Zara hajashtuka, akawa amejiachia. Daniel akawa ana furaha sana. Daniel akamwambia karibu kwenye kiti, leo nataka nisikilize maneno yako bila kuniambia, njoo hapa. Wakasogea kwenye kiti cha pamoja pale. Basi akamwambia kwa hiyo leo Daniel unasikiliza kweli? Eh, nasikiliza. Afu akawa anamsogelea Zara, lakini leo Zara haongei maneno ya hasira, akawa anamsogelea, anambia wewe Daniel usinisogelee. Wanacheka cheka kama vile wote wanaenjoy hii moment. Siku zikapita, wakawa marafiki wa karibu zaidi, yani wapenzi. Sasa siku moja wakawa wamerudi nyumbani kwa kina Daniel. Wakati huu Zara akawa anatupia vinguo vifupi vifupi, lakini anaijua dini mtoto, kuvaa nguo fupi sio kwamba ni muuni, muelewe hivyo, msikremishe. Basi kufika nyumbani wakawa anaona kama vile kumependeza, kuna maputoputo. Ikabidi Zara awe anashangaa, akamuuliza Daniel, vipi, ni birthday yako ama kuna shughuli yoyote ya mama? Mara anageuka nyuma, kumbe Daniel alikuwa ashakunja goti. Akamwambia nataka kukuoa, wewe ni mwanamke mzuri sana, umenitoa kuzimu na kuniweka sehemu ambayo ni kama pepo. Je, unakubali kuolewa na mimi? Msichana alikubali na akamwambia nakupenda sana. Wakati huo mama alikuwa ashafika naye anaangalia kinachoendelea, akamwambia wanangu, naweza kuwapa baraka zangu. Akamuona mkwe wake, akakimbia kwa haraka sana Zara akamkimbilia mkwewe. Bi mkubwa akawa amemkumbatia Zara kwa hisia kabisa, kwa furaha iliyounganika na uchungu kwa mbali, huku Daniel anatazama tu. Wakachukua champagne wakaifungua pale, wakawa wanasherehekea. Baadaye Zara alivyofika nyumbani kwake akampa taarifa nzuri rafiki yake, wanapendana sana Juliet na Zara. Alifurahi sana Juliet baada ya kujua Zara amevishwa pete. Walikumbatiana pale, na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu nzuri sana inaitwa Love Mandate. Mimi naitwa Chapa Chapa Ilale. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram, andika chapa_mastermind. Lakini kwa sasa tunawaomba sana wapendwa wetu msubscribe channel yetu ya YouTube inaitwa Chapa Media Plus. Kwa sasa mkasubscribe kwenye YouTube channel hiyo, na movie nyingi sana tunazo na tutaposti kila siku, vigongo vikali vipo sana. Subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila tunapoweka movie mpya. Na wapenda tunawapenda.